ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Watazamaji wetu wapenda, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika kumbusho zetu, bado tukiwa tuko katika jeneza. Na miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kufanya haraka ni qadha ad-dain anil mayyit, ni kufanya haraka kumlipia deni maiti. Na hili ni jambo ambalo limepatikana kuanzia wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhimiza hilo. Na hapa tunapata hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya muumini inaning'inia kwa deni lake, hatta yuqda anhu, mpaka alipiwe. Hadithi ya Imam Tirmidhi, Ibn Majah na akaisahihisha Albani katika Al-Mishkat Al-Masabih. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni nyeti na ni muhimu sana, na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilipokuwa linakuja jeneza linataka kuswaliwa, alikuwa anauliza, je, huyu bwana ana deni? Hana deni, akiswalia. Je, huyu bwana ana deni? Ndiyo, ana deni. Asema mswalieni maiti yenu, mswalieni maiti yenu. Ni kwamba yeye hataki kumswalia, mswalie nyinyi wenyewe, mpaka atoke mtu asema ya Rasulullah, deni lake liko juu yetu. Kwa hivyo watu wa aliyekufa inabidi wachukue dhima, wachukue majukumu ya kuweza kumlipia maiti wawe. Na ndiyo tunaona katika misikiti mingi kunaposwaliwa, kabla kuswaliwa janaza anatoka mtu au yule ambaye amepatiwa jukumu la kuswalisha, anaambiwa, anapatiwa jukumu la vile vile kutangaza, jamani, huyu ni maiti, ndugu yetu yuko mbele yetu, yeyote ambaye ana deni lake, deni lake haliko tena kwake, deni lake liko kwa watoto wake, deni lake liko kwa ndugu zake, deni lake liko kwa mtu fulani ambaye amechukua jukumu la kumlipia lile deni. Sasa maiti sasa anakwenda kwa salama salimi. Hata shahidi yule ambaye atakufa katika vita, ikiwa ana deni, hii ni haki ya mwanadamu mwingine, inafaa ilipwe haraka upesi, inafaa ilipwe haraka upesi. Na hii ni dalili, wa hadha yadullu ala hirsi shari' alhakim, na hii ni dalili ya ile hamu na ile pupa ya mwenye kutunga sheria, mwenye hekima, ala hifdhi alhuquq baina an-nas, kuweza kuhifadhi zile haki baina ya watu, hata baada almamat, hata baada ya kifo yani. Wa adam darar alhayy bisababi mauti almadin, na asiwe ni mwenye kudhurika aliye hai kwa sababu ya kufa yule mwenye deni yani. Yule mwenye deni yani. Na hii inaonyesha jinsi gani sheria imetaka kuchunga yale mapenzi, kuhifadhi yale mapenzi na yale mahaba hata baina ya watu, hata baada ya kifo, ili mtu asiwe na dukuduku ya yule bwana ameondoka, yule bwana amekufa, amekufa na deni langu, hata watu wake hawataki, kuna wengine hata wanakataa kulipa. Inatakiwa tuwe na hamu vile vile kama sheria ilivyokuja ya kwamba kuwalipia watu wetu ambao wameaga dunia na wana madeni ya watu. Na vile vile tusiangalie upande mmoja kwamba huenda kuna baadhi ya watu wamekopesha kwa yule aliyekufa na wale warithi wake walikuwa yale madeni ndiyo matarajio yao ya kuendesha maisha baada ya kufa mzazi wao Au mtu wao. Sasa vile vile kuna umuhimu mkubwa sana kubakisha na kuhifadhi yale mapenzi na mahaba baina jamii, tena wale walio hai wanaonana. Ni kwamba ikiwa mtu anadaiwa na anayemdai ameenda zake mbele ya haki, basi ufanye haraka uwalipe wale waliobakia, wale warithi, ili angalau wapate kitu chanzo cha kuendeleza maisha yao. Biidhnillahi taala, kwa leo tutakuwa ni wenye kusimamia hapo mpaka katika ukumbusho mwingine. Kwetu sisi ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.